Uislamu sasa huku kuna shahada mbili, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ni kukiri kwamba hakuna Mungu apasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kukiri kwamba Nabii Muhammadi ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Hizi shahada mbili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaziita kama agano jipya, agano la kale. Kwa sababu gani? Kupitia shahada hizi mbili Mtume aliandaa jeshi kwenda kupigana na makafiri Makureshi waabudia masanamu. Kwa hiyo mfumo wa upatikanaji wa khilafa, mfumo wa upatikanaji wa dola, Waislamu nisikilize vizuri sasa hapa, ilikuwa ni lazima kwa nguvu ya upanga. Kwa hiyo Mtume Muhammad akaandaa jeshi, wakapigana vita vya Badri, vita vya Uhudi, hatimaye vita vya nini, vya Tabuk. Mtume akasimamisha khilafa kwa nguvu ya panga. Sasa katika hii dunia dunia tulionayo, hatuwezi kusimamisha tena dola ya Kiislamu kwa nguvu ya upanga, kwa sababu ya dunia hii iko chini ya mtihani wa Masihi Dajjal, mpinga Kristo. Na huyu Masihi Dajjal haonekani, lakini wanaoonekana ni wafuasi wake, wanaitwa Yaajuja wa Maajuja, Gogu na Magogu, au hao Freemason, Illuminati wanaotawala dunia. Nimefundisha sana hivi vitu, kama hujavisoma ziko kwenye darasa zangu. Kwa hivyo namna ya kupambana na hawa lazima tuingie kwa Isa bin Maryam, shahada ya tatu. Hili ndiyo agano jipya, shahada ya tatu. Lazima tufanyike. Kuna mtu anaitwa Dhul Qarnain, kuna kisa cha Dhul Qarnain. Dhul Qarnain, Waislamu kupitia Isa bin Maryam tuna uwezo wa kufanyika Dhul Qarnain, tukawa na nguvu ya kupigana na hawa Freemason wa Marekani wanaoua wa Palestina huko, waliopiga mataifa yote ya Kiarabu, walioua Uislamu. Leo duniani humu, yani vita vyote vinaelekeza, wanasema Waswahili kwamba mti wenye matunda upigwa mawe. Uislamu ndio dini sahihi, Uislamu ndio njia sahihi ya kumpeleka mtu, kwa sababu Mungu kwa saizi anazungumza duniani kupitia kizazi cha Ishmael, kupitia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nguvu ya Mungu kupitia katiba yake ambayo ni hii Qur'ani, tuna uwezo sisi wa kufanyika Dhul Qarnain chini ya Masihi Isa bin Maryam, tukaweza kutengeneza mfumo upya wa utawala kama ule aliotuachia Mtume Muhammad, lakini si kwa njia ya upanga. Hiki ni kitabu cha Sahih Bukhari, kila mtu anacho duniani kote. Mtume Muhammad anazungumza juu ya hii shahada ya tatu, ni hadithi ya 3435 juu ya hii shahada ya tatu ambayo naambia ni shahada kwa ajili ya watu wa akhiru zamani. Anasema hivi 3435 kutoka kwa nani? An Nabii sallallahu alaihi wasallam qala man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammad abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullah wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu wal jannatu haqqu wan naru haqqu adkhalahu Allahu aljanna. Shahada sasa inaongezeka kwenye akhiru zamani, katika hii dunia ambayo tuko chini ya Yaajuja wa Maajuja. Isa bin Maryam inaongezeka katika shahada, ndio inaitwa agano jipya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi Sahih Bukhari, nafungua kitabu cha Sahih Bukhari hapa, hadithi ya 2222. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, walladhi nafsi biyadihi la yushikana ayanzila fikum ibnu Maryama. Kila Mtume anasema, na hapa kwa yule mwenye kumiliki nafsi yangu, atakushukieni Isa bin Maryam. Ni kwa ummati Muhammadi wote. Kila Muislamu saizi lazima Isa bin Maryam ashuke katika maisha yake ili aweze kufanyika kalimatu minallah, aweze kufanyika ruhu minallah, aweze kuwa na uwezo wa kupambana ili atoke kwenye matatizo. Leo watu wanahangaika na rukia, kumekuwa na utapeli mkubwa sana.
Huwezi kumsomea mtu rukia saizi ikafanya kazi. Wote mnaona mashekhe hapo wote ni waganga, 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 waganga. Hakuna mtu anaweza akamwombea dua saizi ikafanya kazi mtu bila Isa ibn Maryam. Wote mnaona mashekhe wote wa tasawuf wote ni waganga watupu. Hakuna mtu anayesoma dua saizi bila msaada wa mashaitani. Ibilisi alichokifanya ameichukua hii Qur'ani akawafundisha Waislamu mashekhe uchawi. Badala ya kuhangaika kusimamisha daulatul Islam, kusimamisha Qur'an, kuondosha uchafu, kuondoa zina, kuondoa ushoga, kuondoa utawala wa wanawake duniani, kuondoa mabalaa yote yaliyoko katika hii dunia. Waislamu mashehe kazi yao ni madua. Kwa sababu hii elimu ilikuwa haijaingia. Hatuwezi kuwalaumu mashehe, wafanyaje sasa? Kwa upanga hatuwezi tena saizi. Lakini sasa hii ni elimu mpya, lazima tusikie kwamba kupitia shahada ya tatu hii, kupitia Isa ibn Maryam, tunaenda kufanyika sisi kuwa na nguvu ya kupambana na Ibilisi laanatullah, ili aweze kuachia tena maisha mazuri na tuweze kurudi kufanyika kwa daulatul Islam. Wale watakaoweza huu mfumo hao ndio Isa ibn Maryam atakaposhuka sasa kumuua huyu Masihi Dajjal, watatawala naye kwa muda mrefu sana, kama Mwenyezi Mungu anavyosema ndani ya Suratul Kahfi. Kwa hivyo inshallah nitakuja kuanza kuelesha vizuri zaidi hapa ni namna gani ambavyo unavyofanyika shahada tatu, taratibu gani zinakuwezesha wewe kufanyika shahada tatu, ili uweze kufanyika Isa ibn Maryam aweze kuingia katika maisha yako wewe Muislamu, na uweze kujua namna ya kuabudu katika roho kwa mfumo wa Kiislamu.